Siasa, siasa.
Wewe, hii weekend it was siasa packed, it was a siasa packed weekend.
Kampeni ziko.
Tena ni full mzuka.
Hamna kitu kutuambia, oh, tungoje.
Eh? Eh.
Mikutano ya siasa imepigwa marufuku.
Eh.
Hapa hamna.
Eh.
Na mimi nasema hii Kenya maisha inasonga mbele.
Mm. Okay.
Wewe wale watu uliona Eldoret, wale watu umeona Mombasa, wale watu umeona ni Embu.
Wewe. Watu wanajitokeza full mzuka.
Ha?
Naulizaje?
Ulis
Kwa hizo siasa kuna kitu watu wameanza kuzungumza.
nini?
Sasa hivi tunamwacha Ruto kidogo na bottom up yake. Wakumbuka watu wengi sana wakati alianza masuala ya bottom up, wakati alianza masuala ya hustler, watu waliongeongea.
Yes. Yes. Ehe.
Sasa wamerudi kwa Raila.
Waje?
Raila amesema akipata uongozi wa taifa hili, kila Mkenya elfu ni ngapi?
Yes. Yes.
Angalia hapa. Isho.
Sita.
Kila Mkenya elfu ni 6.
Sita.
Kama hauna kazi, usitafute kazi.
Sita. Inawezekana. Ala, sivyo ndio wanasema.
Raila amesema venye unasema inawezekana.
Unacheka. Sivyo? Sivyo ndio ODM wanasema.
Wamesema kama wewe ni Mkenya sasa hivi na una shida zako na hata hauna kazi, usiwe na wasiwasi.
Inawezekana.
ODM wakiongoza hili taifa kuanzia mwaka ujao inshallah. Kila mwisho wa mwezi upe anatoa account number. Anzeni kufungua accounts by the way.
Inawezekana.
6,000 kila asiye na kazi.
Inawezekana. Lakini kuna watu wameanza. Unajua tu vile ambavyo baba alikosoa bottom up. Nao kuna wengine wamejitokeza akasema, ah, baba hapo unatudanganya. One of them Musalia Mudavadi akasema, ai baba, you are my senior, lakini hapa tuambiane ukweli. Ile madeni Kenya iko nayo yote, ukiingia State House utapatia wala tuona kazi 6K. Hapo baba umetudanganya. Unless uanze kutuambia madeni utalipa na siku ngapi na hii pesa ambayo utawapatia Wakenya itatoka wapi? Wanjigi. Jimmy Wanjigi, anaitwa Jimmy Wanjigi.
Anaitwa Jimmy Wanjigi.
Amesema
Anafunguaga ofisi zake za ODM.
Amesema ai baba, hata mimi na hapa ndani ya ODM hiyo 6,000
Wewe kwanza Jimmy Wanjigi yako ndani ya ODM.
si yako huko.
Kwa lazima ama alikaribishwa?
Wewe unaweza tumia krauni ya ODM bure bure hivi. Wewe you should know people.
Yuko vipi mle ndani?
Wewe jua tu. Amesema baba, 6,000 ukipatia Wakenya wala hawana kazi, hawatawahi enda kazi.
Si ndio nimesema?
Watakaa tu wakulage hiyo 6,000. Alafu pia nimeona Speaker Muturi Justin ambaye pia anataka
Amesema
6,000 sita kwa watu hawana vibarua.
Lakini
Haiwezekani. Wao wanasema haiwezekani, lakini ODM wamesema I think next time nikipata baba atatuambia itawezekana vipi.
inawezekana.
Yes, mgala muwe na haki umpe.
Ate. Hey.
Vile tu tumeacha DP and explain bottom up. Hata baba tuache atatuexplainia hii 6,000 itatoka wapi na watu watapewa aje.
Na madeni ya Kenya tutakuwa tumelipa.
Atatuambia
Kwa sababu tuna madeni unaambiwa mpaka wajukuu wetu watalipa.
inawezekana.
Eh? Lakini ate unajua mwisho wa kwisha ni nini?
Inawezekana. Nini?
Wakenya kuna vitu hupenda kusikia. Na wanasiasa hutumia maneno ambayo Wakenya watapenda kusikia kutafuta kura. Nitamalizia hivyo. Kuna mambo mengi sana ambayo Wakenya wanapenda kuambiwa. Haijalishi. Na hayo ndo mambo ambayo wanasiasa wamemaster. Na wanajua hayo ndo mambo ambayo watayatumia katika kutafuta kura.
Okay.